Yes, of course, tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time round. Mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendo kabisa ya Rich Sport, vile vile sambamba kabisa tupo na Sana Sport, tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimezua gumzo na kime take over like never before katika mitandao ya kijamii, na mambo yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua pengine siri hii imekaaje katika hatua hapa na pana. Kumbuka sajili bado zinazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na kile ambacho tunadhania basi kinakuwa ni baraka kubwa sana Tanzania, baraka kubwa sana kwa timu ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita walizidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Karibu sana, hii ni Rich Sports, vile vile sambamba kabisa na Sana Sport, tupo hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kime happen this time around. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, kila mtu ametamani kujua pengine siri hii imekaaje, ambapo Yanga wanazidi sana kuvuka boda na mambo yanazidi sana kutrend sana katika swala zima la usajili. Kumbuka usajili bado dirisha dogo unazidi sana kuendelea na makubwa bado yanazidi sana kujulikana katika hatua hapa na pale, kila mtu ametamani kujua pengine issue hii imekaaje, pengine siri hii imekaaje katika hatua ya hapa na pale. Karibu sana, kisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na kucomment. Hapo utazidi kuwa mjanja kila siku, sababu utapata habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Hakikisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele na screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around. Na habari hii imetufikia hapa studio, kusemekana wazi kwamba baadhi ya wachezaji bwana, mchezaji huyu mpya kabisa aliyekopa mchezaji wa Azam FC ametua katika ardhi ya wananchi. Sasa kisha kwamba wanamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi ikiwezekana mshtua mchepuko mbele na screen protector yupo on air. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Da Young Africa, mabingwa msimu uliopita walizidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na kila mtu amependa kila safu ambayo wanaifanya imekuwa ni baraka kubwa sana Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki, na makubwa ambayo yanazidi sana kujulikana. Na leo sajili ya kwanza katika klabu ya mabingwa mara 28 ni sajili hapa. Sasa kabla sijakujuza kako kutulia, hakikisha kwamba unapitia kupitia Rich Sports na Sana Sports. Kisha kwamba una subscribe, una share, una like na comment, utakuwa mjanja kila siku. Kama upo Tanzania niambie unanisikiliza kunitazama kutoka mkoa gani, lakini kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niambie unanisikiliza kunitazama kutoka nchi gani, mimi pia nitaweza pitia maoni na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, sasa dalili zimezidi sana kujulikana katika hatua hapa na pale. Namzungumzia hapa si mwingine, taarifa ikufikie, namzungumzia Mudathir_Yahya 27, sasa hivi ni mwananchi halisia katika klabu ya mabingwa mara 28. Mabingwa msimu uliopita walipambana sana na kuhakikisha kwamba kile ambacho chokeme ni Mpemba wa kwanza Mzanzibari kutoka katika ardhi ya mabingwa mara 28. Mabingwa msimu uliopita wasizidi sana kung'ara, na kumbuka of course amezidi sana kutrend sana katika jamii, na kila mtu ametamani kujua pengine issue imekaaje, na Azam FC wameshakwisha kukaa chini na kuzungumza kwa marefu na mapana, ndivyo ambavyo kile ambacho imezaniwa kama Akaminko na Kiprejunior watatua katika ardhi ya Tanzania. Basi aliyetua ni ndugu yetu amzungumzia hapa huyu Mudathir_Yahya 27, ndivyo ambavyo ametoka katika ardhi ya mabingwa mara 28 mabingwa msimu uliopita, na leo Engineer Hersi ametuthibitishia na kupitia katika kurasa za Instagram zimetuthibitishia, kwa sababu habari hii imenifikia hapa nikasema kwamba nisile mwenyewe bana, tule wote mradi mambo yakawe kabisa. Sasa ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa kwa klabu ya mabingwa mara 28 kumpata Mudathir_Yahya 27, na anaenda kuhakikisha kwamba anaziba pengo kile ambacho kimekuwa kimeziba, basi anahakikisha kwamba anarekebisha rekebisha kidogo ili mradi mambo yakawe sawa kabisa, na akawe baraka kubwa sana hata katika swala zima la michezo, kwa sababu michezo imekuwa ni baraka kubwa sana Tanzania, na kila mtu ametamani kujua pengine issue hii imekaaje na asili hii imekaaje. Yanga Sports Club imezidi sana kujizorau maarufu mkubwa katika swala la hapa na hapa pale. Tuone pengine Bawenda anaweza kaenda kuziba pengo la Feisal Salum katika ardhi ya mabingwa, na pengine kipi ambacho Yanga Sports Club wametafuta na siri hipi ambayo Yanga Sports Club wanajivunia kisha kwamba Yanga inazidi sana Kudumu milele chini ya rais, namzungumzia Engineer Hersi underscore I mean Engineer Hersi upande wa Instagram anajiita Kamil underscore 88. Sasa mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Nami nitaweza pitia maneno na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi ni Chedisanga, hii ni Screen Rich Sports. Sababu kabisa tupate sana sports. Subscribe kwa wingi.